Asifiwe Dar es Salaam. Tumefurahi kuwaona tena mkiwa na nyuso zimejaa matumaini na furaha kabisa. Basi fungua moyo wako kabisa, tayari kupokea neno ambalo ameliachilia kwako siku ya leo. Andaa sehemu yako ya kuandika, andaa Biblia yako, lakini zaidi ya yote kabisa andaa moyo wako. Neno linatakiwa liingie ndani ya moyo. Kama utaishia kuandika tu alafu zinabaki kuwa notebook na notebooks na notebooks, alafu ndani ya moyo hakuna neno, ni kazi bure, ni bora usiandike. Kwa hiyo andika, lakini hakikisha neno unaliandika ndani ya nini? Moyo. Maana yake unatakiwa ulifanyie kazi. Neno lizae, neno lifanyike kuwa mwili. Kila ambacho Mungu anakipitisha kwako anataka ukifanyie kazi. Haleluya. Amen. Kama ambavyo tunawaambia, Mungu anaachilia neno yeye mwenyewe kwa majira yake, kwa sababu anajua kila mtu, anamjua kila mtu, na anaachilia neno, anajua hili ndio neno litakaloenda kumvusha kila mmoja. Na kwa sababu umepata kibali cha kusikiliza, basi hata na wewe leo umekusudiwa kabisa usikie neno hili na ulifanyie kazi. Kwa hiyo usiwe just hearer, uwe doer of the word, ufanyie kazi kile unachokisikia. Wakati unaendelea kusikiliza, unatengeneza mikakati yako, hapa nifanyaje, nifanye nini ili neno likazae kwangu. Haleluya. Neno ambalo limeachiliwa kwa ajili yako siku ya leo lina kichwa kinasema kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Fear of the Lord. Kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Biblia inatuambia Nuhu alimcha Mungu ikahesabiwa haki kwake. Mwanzo 22:12. Kuna watu wengi sana kwenye Biblia ambao tunaambiwa walimcha Mungu. Mwanzo 22:12.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Amefanyaje huyu? Kwa nini anamcha Mungu? Endelea.
iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Huyu ni Ibrahim anaambiwa na Mungu, sasa ninajua unamcha Mungu. Kwa nini? Hukunizuilia mwanao wa pekee. Lakini ukisoma Mwanzo 18:17 inasemaje?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Mungu huyu ananena, hichi nacho na kukifanya kwa Sodoma na Gomora. Hivi hata Ibrahim nimfiche? Unafikiri kwa nini alisema nimfiche Ibrahim? Kwamba Ibrahim alikuwa na special place kwenye moyo wa Mungu. Kwa nini? Kule juu tunaona anasema najua unamcha Mungu. Na hapa anasema hivi, kweli nimfiche Ibrahim kitu nachoenda kukifanya? Kwa nini? Ibrahim alikuwa ni rafiki wa Mungu. Na alikuwa rafiki wa Mungu simple kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Hebu soma Hesabu 12:1 mpaka 7. Hapa tunaangalia baadhi ya watu kwenye Biblia ambao walikuwa wanamcha Mungu. Hesabu 12:1-7.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi alikuwa amemwoa, maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia,
Baada ya Mungu kusikia Musa na Haruni wanamsema, Haruni na Miriam wanamsema Musa, sasa hiyo akaitisha kikao. Akasemaje Mungu?
tokeni nje ninyi watatu, mwenende hemani mwa kukutania.
Nendeni, nataka kusema na nyinyi.
Basi hao watu watatu wakatoka nje.
Wakatoka nje.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam,
Baadaye akawaita Haruni na Miriam. Hapo walikuwa watatu, Haruni, Musa na Miriam. Lakini anawaambia Haruni na Miriam, sogeni hapa mbele.
nao wakatoka nje wote wawili.
Wakatoka nje wote wawili.
Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Akawaambia, sikilizeni, sikilizeni kwa makini, yani pay your attention.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Yaani kati ya nyinyi wawili kama kuna nabii, basi nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ana nini?
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu Yote. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Hakuna aliye kama yeye. Ehe.
Mstari wa 8. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Nitanena mdomo kwa mdomo,
maana waziwazi wala si kwa mafumbo,
wala si kwa mafumbo. Yaani siji kama kwenye ndoto anavyokuja kwako kwenye ndoto mpaka nauliza mbona nimeota, nasikia siku naota niko darasani nataka kufanya mtihani. Sijasema lakini haumchi Mungu, natoa tu mfano. Nafanya mtihani lakini nashindwa, mara naenda airport ndege imeniacha, mara basi limeniacha, mara nakimbizwa na kunguru. Lakini anasema Mungu kwa Musa, yani I go straight, crystal clear. Yani naenda namwambia Musa nataka hiki na hiki na hiki. Ehe, endelea.
na umbo la Bwana yeye ataliona.
Na umbo la Bwana ataliona, yani ataniona na mimi. Ehe.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyu Musa?
Kwa nini? How dare you? Mmewezaje kufungua midomo yenu na kumsema mtumishi wangu Musa aliye mwaminifu kuliko nyinyi wote?
Hasira za Bwana zikawaka juu yao,
Sasa hiyo hasira ya Bwana ikawaka.
naye akaenda zake.
Akafanyaje? Akaondoka kwa hasira. Mwisho kuona Mungu anaondoka kwa hasira. Yaani ni kama vile wewe umekasirika afu unaondoka. Kwa hasira. Nini kilitokea baada ya hapo?
Mstari wa 10. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji.
Miriam akawa mwenye ukoma kwa siku 7. Musa alikuwa anamcha Mungu. Hiyo alisema Musa alikuwa ni mwaminifu kuliko wote pale, maana yake alikuwa anamcha Mungu. Haleluya. Musa alikuwa anamcha Mungu. Twende kwa Ayubu, Ayubu 1:8.
Tasoma. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Huyu ni Ayubu. Mungu anamwambia Shetani, proudly, hivyo umemuona mtumishi wangu Ayubu ana nini?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna aliye kama yeye duniani.
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Anafanyaje? Mtu mkamilifu na mwelekevu, Mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Wow. Nani hapa Mungu anajivunia yeye hata siku moja aseme hivyo? Umemwona mtumishi wangu Rose? Ananisikiliza nikimwambia usifanye hivi anafanya. Yeye ni mtu mkamilifu na anaepukana na uovu. Je, Mungu anajivunia wewe au shetani ndio anaweza kumwambia Mungu, mimi nikitaka mtu wa kwenda kuharibu ndoa za watu yuko. Ndamtuma tu mara moja naenda kutembea na yule mume. Namtuma tu mara moja naenda kuongea mambo ya uongo ya uchonganishi ofisini. Ni naye mtumishi wangu, huyo ni shetani anajivunia wewe. Lakini hapa Mungu anasema Ayubu ni mcha Mungu. Mungu mwenyewe ana brag about Ayubu kwa shetani, anajivunia na uhakika na anachokisema. Hivi umemuona mtumishi wangu anaringa? Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu, kuepukana na uovu. Lakini ukisoma kwenye Biblia kuna wengi sana, kina Yusufu, kina Samuel, kina Petro, wale wa kina Paulo na kadhalika, wanafunzi wa Yesu. Wote ukisoma habari zao utaona jinsi walivyokuwa wanamcha Mungu. Amen. Sasa hebu tuangalie maandiko yanasemaje kuhusu kumcha Mungu kabla ya kuangalia kumcha Mungu ni kitu gani. Tusomee Kumbukumbu la Torati 14:23.
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
Anasema nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza. Neno nataka uliangalia hapa, kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Lakini Kumbukumbu la Torati 17:19 inasema, na awe nayo asome humo siku zote atakazoishi, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wake, ayashike maneno yote ya Torati hii na amri hizi kwa kuyafanya. Lakini Kumbukumbu la Torati 31:12 inasema, wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na mgeni aliyoko malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza Na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda matendo yote ya Torati hii. Hao ni wana wa Israeli wanaambiwa. Hii microphone imekaa sawa. Kumbukumbu la Torati 31:13. Kumbukumbu la Torati 31:13 inasema, na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordan ili kuimiliki. Lakini Wafalme wa Pili 17:28 inasema, basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli, akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana. Ndiyo hekima. Lakini Zaburi 34:11 inasema, njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Amen. Na mistari mingi iko ya kumcha Bwana. Kwa kumbe tumeona kumcha Bwana kunahitaji kufundishwa. Kumcha Bwana kunahitaji kujifunza. Kujifunza maana yake nini? It's a process. Ni lazima wewe mwenyewe uamue. Kama hapa saa hizi umesikia somo ni kumcha Bwana, ukirudi nyumbani katafute watu wote kwenye Biblia ambao Biblia inasema walimcha Mungu, uanze kumtafuta mmoja baada ya mwingine na kuangalia kwani alikuwa anaishije ishije huko na kujifunza. Na kujifunza hakuishi, kwa sababu ni mchakato. Unapanda viwango. Utajifunza leo, utajua hiki. Haumalizi, hauishii hapo. Kesho unatakiwa ujue. Kwa unatakiwa kujifunza kumcha Bwana. Yaani kujifunza kumcha Bwana hiyo ni sehemu ya maisha yako. Kila siku lazima utake kujua tunamchaje huyu Bwana, ninajifunzaje kumcha Bwana. Kwa hiyo kumcha Bwana ni mchakato, na unapoendelea kujifunza unakuwa unafahamu. Hem, tusomee Daniel 9 mstari wa 2.
Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nilifanyaje?
nalifahamu hesabu ya miaka
Nalifahamu hesabu ya miaka.
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70.
3.
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
Amen. Huyu ni Daniel. Daniel alikuwa utumwani Babeli, kule Babiloni. Daniel alikuwa ni mmoja wa wacha Mungu, ni mcha Mungu Daniel. Lakini anasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu. Kwa kuvisoma vitabu alifanyaje? Nalifahamu. Yaani shida inakuwa kwa watu wengi sasa hivi hawataki maarifa. Yaani watu hapa mko wengi tu, hamjui kinachoenda kutokea baada ya kufa, ni nini kinatokea au ni nini kinatokea huko mbele. Hamjui habari hata kama kuna Yerusalemu mpya, si mko hapa? Hamjui kwamba kuna dhiki kuu inakuja huko mbele. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki maarifa. Lakini neno linatuambia hapa Daniel kwa kuvisoma vitabu, manake nini? Alikuwa anajifunza. Baada ya kusoma vitabu na alifahamu. Na alifahamu nini? Kwa nini niko utumwani? Anasema baada ya kusoma vitabu kumbe akagundua Yeremia nabii alishaambiwa kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani miaka 70. Baada ya kujua nini likilifuata, mstari wa 3 anasemaje?
Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu.
Yes. Maana nini? Niliingia kwenye maombi. Baada ya kugundua kwamba niko kwenye utumwa, hapa cha kufanya sasa niingie kwenye maombi. Lakini baada ya kufanyaje? Baada ya kuvisoma vitabu, baada ya kujifunza, baada ya kutafuta maarifa, ndipo alipofahamu. Ninakuongea ili ujue kwamba wewe ili uweze kumcha Mungu, unatakiwa uanze kusoma vitabu, unatakiwa uanze kutafuta maarifa, unatakiwa uanze kusoma neno la Mungu ili ujue natakiwa nimche vipi Mungu, natakiwa nienende vipi. Kama Daniel kwa namna ambavyo alijua ni kwa nini wako utumwani na akachukua hatua. Kwa hiyo wewe ni kazi yako pia kusoma na kutaka kujifunza kumcha Bwana. Amen. Kwa hiyo na sisi ili kujifunza inabidi tusome. Sasa njia nzuri kabisa sisi kuelewa maana ya kumcha Mungu ni kuangalia hawa watu ambao Mungu alisema wanamcha.
Au Biblia inasema walikuwa wanamcha Mungu. Mkoni maisha yao yalikuwaje? Walikuwa wanafanya vitu gani? Walikuwa hawafanyi nini? Wewe sasa personally unafanya vitu gani contrary? Vitu ambavyo haviendani na wao walivyokuwa wanafanya. Au unafanya vitu gani ambavyo vinaendana na wao? Kwa nini wewe sio mcha Mungu? Ni nini kinapungua kwako? Hiyo ni kazi yako kutafuta kwenye Biblia. Sasa usio tu msomaji wa kwenda kutafuta, unaenda kwenye Biblia kutafuta tu baadhi ya mistari ya baraka, unaenda kama dukani kununua kitu, unachukua tu kimoja unakuja nacho. Na ndio maana hakuna impact. Unasoma Biblia lakini hakuna impact, kwa sababu umefanya Biblia kama duka. Tusomee Ezekiel 14, 13, 14.
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi. Huyu ni Mungu anasema.
kwa kukosa, nikaonyosha mkono wangu juu yake
Kwa kukosa nikaonyosha mkono wangu juu yake
na kulivunja tegemeo la chakula chake
na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa
na kuipelekea njaa na kuikatilia mbali mwanadamu na mnyama.
na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. 14, nataka usikilize 14 kwa makini.
Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe
Wajapokuwa watu hao watatu, Nuhu na Daniel na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Sio kama umeelewa vizuri. Kiingereza ukisoma nakwambia even if, yaani kwamba Mungu hasira yake imeshuka kwa sababu wanadamu wamemwacha wanafanya dhambi. Mungu anaamua kushusha gharika. Anasema even if Noah, Daniel and Job were there. Yaani hata kama Daniel na Nuhu na nani na Ayubu wangekuwepo kwenye hiyo nchi, ningeruhusu wajiokoe wao tu watatu, lakini nisingeruhusu wao wasimame na kuokoa watu wa lile taifa. Sijui umepata nini hapo? Kwa nini Nuhu? Kwa nini Daniel? Kwa nini Ayubu? Na hili ni neno limetoka kwa Mungu. Anasema hata angekuwepo Daniel. Maana yake nini? Yaani hawa ni watu ambao Mungu anawaangalia kwa namna ya tofauti, kwamba kwa haki yao wangeweza tu kukomboa nafsi zao peke yao, lakini nisingeruhusu wasimame na ile nchi iokoke hata kama wao wako. Maana yake nini? Hawa ni watu special kwangu, ninawaangalia kwa namna ya tofauti. Kiingereza anasema even if they were there, asingeruhusu awaokoe watu wengine. Wao peke yao tu nafsi zao ndo zingeokoka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wa haki. Neno linasema kwa haki yao wangejiokoa nafsi zao. Nani? Nuhu, Daniel na Ayubu. Hebu rudia tena ili kila mtu apate kuelewa huo mstari wa 14, 13, 14.
Mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaonyosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kuipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Wajapokuwa watu hawa watatu, Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani yake, wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu kwa haki yao, asema Bwana Mungu.
Ukiendelea hata 15, wewe endelea 15.
Nikipitisha wanyama wabaya ndani ya nchi ile, wakaiharibu hata ikawa ukiwa, mtu awaye yote asiweze kupita ndani yake kwa sababu ya wanyama hao. 16. Wajapokuwa watu hao watatu ndani yake,
Wajapo anaendelea kusema, yani hata nikileta hiki, nikileta hiki na hiki, wakiwa hawa watu watatu, mwenyewe anasema hawa watu watatu wao. Huyo ni Mungu anasema wakiwa hawa watu watatu. Anamaanisha hawa ni watu ambao nilikuwa nawaangalia kwa jicho la tofauti. Yaani ningeweza kuisamehe nchi kama hawa watu wako kwenye hiyo nchi, lakini kwa hili mlilolifanya, hata wangekuwepo wao ningeruhusu tu nafsi zao zipone. Endelea tena mstari unaofuata.
au nikileta upanga juu ya nchi ile
Hata nikileta upanga juu ya hiyo nchi,
na kusema, upanga pita kati ya nchi hii, hata nikawakatilia mbali na nchi hiyo wanadamu na wanyama, wajapokuwamo watu hao watatu ndani yake,
Wajapokuwapo watu hawa watatu. Hivyo nani anasikia wivu? Mimi wakati nasoma nilisema why not me? Kwa nini sio mimi? Kwa nini Mungu asiseme ajapokuwapo Paulina kwenye hilo taifa, sitaliteketeza hilo taifa au nitamwacha jiokoe yeye? Mungu anasemaje kuhusu wewe? Is God proud of you? Jikague. Mungu anajivunia wewe kiasi cha kusema naweza nikaiconsider Naweza nikaconsider Tanzania au Dar es Salaam, nikiangalia namuona yuko mtu anajaribu jaribu, labda akija anaweza kusema anajaribu jaribu. Anajaribu jaribu kunitafuta tafuta, mara anaenda anarudi nyuma, anaenda anarudi nyuma, anaenda anarudi nyuma, lakini yuko anajitahidi. Labda atasema anajitahidi, lakini je, Mungu anaweza leo kusema yuko? Kwamba anasema kwa kujivunia kabisa, ninao watu hawa watatu ambao ninajivunia. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanamcha Bwana, walikuwa ni watu wa haki. Hebu endelea mbele hapo.
Wajapokuwa mstari 19, au nikipeleka tauni katika nchi ile
Au nikipeleka tauni katika nchi ile.
na kumwaga ghadhabu yangu juu yake kwa damu,
Yes, ni kama corona hivi.
ili kuwakatilia mbali nao wanadamu na wanyama, wajapokuwamo ndani yake Nuhu na Danieli na Ayubu, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti, watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
You see, yani hata watoto wao hawataokoka. Sio kama kile kipindi cha Nuhu, hata Nuhu alipewa neema na watoto wake na wake zao wakaingia. Hapa Mungu anasema yani kwa hichi mlichokifanya, hata watoto wenu kama ni Daniel, Nuhu na Ayubu, sitaruhusu waokoke, nitawaacha nyinyi wenyewe tu. Kwa nini? Kuna walikuwa na nafasi special mbele za Mungu. Kwa nini? Kuna kitu walifanya cha tofauti. Walikuwa wanamcha Mungu. Sasa tuangalie watu watatu walikuwa wanafanya nini ili tujifunze. Tumeambiwa tujifunze kumcha Mungu, na wao ukienda nenda katafute zaidi, jifunze, anza kwanza kujifunza kuhusu hao watatu. Kwa nini Nuhu, Daniel na Ayubu? Na wao waliishi kwenye seasons tofauti tofauti. Kwa nini Nuhu, Daniel na Ayubu? Kwa nini walikuwa wanafanya vitu gani special mpaka Mungu ana brag, anawatumia kama reference? Mungu anawatumia kama reference, anajivunia. Amen. Hallelujah.